State Lodge yetu hapa Meru na tuwe na golf course ambayo wewe ukiwa hapa utacheza pamoja na mawaziri yako. Tunajua unapenda kucheza golf, lakini sioni kama unapata nafasi ya kucheza golf. Tunaomba ujenge hapa uanze kuichezea hapa Meru. Mungu awabariki sana na karibuni sana Meru, tunawapenda.
Asante sana Reverend Isaac ambaye ni gavana wa Meru County. Kwa sasa Mheshimiwa Rais, naomba nimkaribishe Waziri Rebecca Miano ili aje anene machache, na akimaliza kisha atamwalika Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki. Tumpigie makofi tafadhali akija Waziri wa Utalii na Wanyama wa Pori. Karibu sana.
Your Excellency, President Dr. William Ruto, Excellency Deputy President Professor Kithure Kindiki, all leaders present. Before I say much, I would like to introduce the cabinet secretaries who have joined us here today, and I'll ask them to stand. We have the CS for Public Service, Geoffrey Ruku. We also have the CS for Gender, Culture and Heritage, Hannah Cheptumo, and the PS is present. Request that you stand, starting with PS Sylvia Museiya, PS State Department for Wildlife. We have the PS for Tourism, John Ololtua. We have PS Patrick, who is also PS for Cooperatives, and the other PSs who are new. I'd ask for their names. We also have the chairman of the organizations that are represented here today, starting with the chairman of KWS, Wildlife Research and Training Institute. The chairman is also here, and the Trust Fund, the chair is here, and all the board members kindly stand, and all the other government officials, starting with KWS. Thank you very much. Your Excellency, today is a special day. We are here for the third phase of human wildlife compensation as we witness policy translating to action on an emotive matter that deserves no less. We sincerely appreciate your unwavering commitment to Kenya's conservation agenda, and Your Excellency, under your leadership, Kenya has witnessed unprecedented support for ranger recruitment, conservancy development, habitat restoration, and global advocacy for nature-based solutions. Your Excellency, as of February 2023, the approved outstanding compensation claims stood at over 4.16 billion Kenya shillings. So far, you have supported us to get 2.8 billion, which has been paid out, leaving a balance of about 1.3 billion, and some claims date back as far as 2014. Your Excellency, the digital platform that you launched last year is a game changer. It will enhance efficiency and it will promote transparency, and claims will be paid with speed. As a mitigation, we have so far constructed 200 kilometers of electric fences and installed beehive barriers in high-risk zones, helping communities to protect their farms and their families. Today, local communities are at the center of conservation and conservancies expanding, and the residents are trained in wildlife deterrence and conflict mitigation.
Your Excellency, you've told us in no unclear terms that as we undertake our mandate in conservation, communities and people welfare must be at the center of what we do and the policies that we set. Your Excellency, a lot is in the pipeline and much more is possible if all actors in the conservation space elect to uphold policy, prevention, and partnership to create a lasting legacy of peaceful human-wildlife coexistence. As a ministry, we want to assure you of our commitment, determination, and hard work. It is now my singular duty and honor to invite His Excellency, the Deputy President. With a hand clap, tafadhali. Thank you.
Mheshimiwa Rais William Ruto, naomba kwa heshima kwanza, kabla sijakualika, nitambue MCAs wetu ambao wamefika wasimame mahali walipo wakiongozwa na Speaker Ayub Bundi. MCAs present led by the Speaker of the County Assembly of Meru, Ayub Bundi. Wapi makofi ya MCAs wetu? Thank you very much, MCAs. Thank you, MCAs, for coming and attending this very important function. And also equally, I think there are one or two PSs who are not introduced. I think they've just joined a month or so ago. Please, the PSs who are not introduced, wasimame. Honorable PS Hamed Abdul Salam, ambaye ni PS anahusika na National Government Coordination, na PS Cyril Odede, PS for Public Investments and Asset Management. Asanteni sana PSs wetu. Nataka kwa heshima, kwa dakika moja kila mtu, kwa sababu leo sio siku yetu, sio siku ya siasa. Hata mimi nitakuwa mfupi wa maneno. MP wa hapa, kuja useme one word. Mheshimiwa Dan Karitho Kiili, kuja useme one word, dakika moja tafadhali, ndio tusicheleweshe hotuba ya rais.
Asante sana. Thank you very much, Your Excellency. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Deputy President, all protocols observed, na wananchi watukufu, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, wacha nichukue nafasi hii nikukaribishe Meru na haswa Igembe Central. Your Excellency, najua nimepewa dakika kidogo, lakini kwa sababu hapa ni nyumbani, niongeze ingine moja tu. Kwa sababu hapa ni nyumbani, kuna mambo ya nyumbani. Your Excellency, tunashukuru kwa sababu event ya leo. Na tunashukuru, as the governor said, umetuletea pesa. Lakini na mimi, Your Excellency, kama nikikushukuru pia mpaka nilalamike kidogo. Hii park yetu imekuwa the worst performing park in terms of revenue. Na sababu kubwa, Your Excellency, sana sana hatuna barabara ya kuja kwa hii park. Kutoka park kuja hapa barabara imeisha, inahitaji marekebisho and it is discouraging even the local tourists. Your Excellency, kuna barabara ingine nimekuwa nikikuimbia sana. Ile barabara inaitwa Kore Road. Inaingia pia hapa. Inatokea Kiengo, inapitia, inatokea Kanjo, inaingia kwa gate park hapa nyuma. Your Excellency, naomba tu ukisimama, majority ya watu unaona hapa ni wa kutoka maeneo yanatumia hiyo barabara. Tafadhali, kwa hisani yako, sema tu kitu kidogo kuhusu hiyo barabara, unitoe kamba kwa shingo. Kwa sababu hao wananchi wanaona ni kama mimi sikuambiangi kuhusu hiyo barabara. Sasa leo waambie tu Hiyo ndio salamu yangu nikikusalimia asubuhi na hata jioni tukionana, salamu yangu inakuanga ni kuhusu hiyo barabara. Vile vile tuna barabara zetu mbili, barabara ya Athiru KK, barabara ya Muringene Lare, zimewekwa katika ratiba siku nyingi na zimekuwa bado hazijashughulikiwa. Your Excellency, tunashukuru sana serikali yako. Juzi nilikuwa na Kanga nikimuuliza mambo ya paki yetu, akanipa mipango ile ako nayo ya kuinua revenue ya hii park. Hapa nje tuna cultural center yetu imekuwa hapa miaka mingi, saa hii hata imekufa, imelala kwa sababu hakuna mahoteli hapa ndani. Kanga ametuambia hoteli zinakuwa revived hapa. Tunakuja pia kujenga hata Mulika airstrip ambayo ndege itakuwa inatua hapa. Kwa hivyo hapa hiyo airport yetu tunaona inakufufuka na eneo letu itafufuka. Kwa hivyo Your Excellency, hao watu hapa Igembe wamenituma pia kwako, wakaniambia because you are around, na unajua mgeni akija mwenyeji anapona kiasi kwetu, na pia haungeondoka hapa bila kusema kitu kuhusu hiyo, kwa sababu najua naibu waziri anapambana hiyo maneno, lakini pia wangependa kusikia kuhusu kuyahusu kutoka kwa mdomo wako, ndio pia wakuwe na amani na imani kidogo, kwa sababu Your Excellency, nyumbani hatulali. Tukiamka asubuhi tunakuta watu wamejazana kwa boma 200 ya chakula, kwa sababu miraa ina soko. Finally, Your Excellency, nikipongeza watu wa KWS hapa Igembe Central, wale wanafanya hapa akina Kalogi na timu yake, lakini naomba Kanga waongeze magari. Saa hii this is the best time we have best food. Hakuna wakati mwingine tutakuwa na mazao kama saa hii. Mashamba imejaa maharage ya kutosha na ndovu ndio tisho peke yake. They come to our farms wanakanyanga, na tukisubiri compensation ikuje tena 2027 na chakula imekanyagwa, watu wengi watakuwa hata wamekufa njaa. Kwa hivyo tunaomba saa hii mitigation ifanyike, au ndovu wapambane nao saa hii tuweze kuvuna chakula yetu na watu wetu waendelee kuheshimu. Your Excellency, hapa Meru tunakupenda na tutaendelea kukupenda na wewe endelea kutupenda na kutundumia na kusimama na sisi. Asante sana.
Ringereni Mheshimiwa Kirirwi. Thank you. Asante. Mheshimiwa Kailemia, dakika moja, sema jambo. Wapi nduru ya Mheshimiwa Elizabeth Kailemia? Haraka haraka tafadhali.
Thank you very much, Your Excellency. Your Excellency, Dr. William Samoei Ruto, and Deputy President, our very own Professor Kithure Kindiki, and all protocol observed. Mugeni antu betu. Bwana Yesu asifiwe. Bwekua Meru. Ibo gweretwe. Hata mimi nimefurahi sana. Yangu ni furaha nyingi sana kwa sababu president wetu ni mtu wa kusema na kutenda. Tulikuwa na yeye hapo Rumuruti akianzisha mradi wa launching the fencing. So the animals stay their side and we stay in our side. And today you can see he has come to give compensation which he promised a few months ago. Mimi leo ninavaa kofia mbili. I'm the woman rep of Meru County and a member of the Committee of Tourism and Wildlife. Juzi nakumbuka nilikuwa na Adho na nikawa promise, nikaambia hii maneno ya compensation inakuja karibuni sana, kwa sababu nilikuwa najua vile tunaendelea na hiyo promise ya president yetu. Thank you very much for honoring us. We have been having very many casualties hapo Kariobangi karibu na kwangu, huko Kenando Bar and all that kind of places. What I would request you, I'm talking very fast because of time. I've just listened to our Waziri talking about the bee, and I've already started groups for beekeeping. So what I would request is that you empower us in those groups so that we will be able to buy the hives. I've already bought the hives with the little money that I have, but we need much more because it starts from here up to Buuri constituency. There is all that line where the elephants like to come to our shambas. We had invented a way of chasing them away by clapping, beating the mabatis. But now you see that one doesn't work very well. So that's why we decided to innovate the beekeeping. This beekeeping project is very vital and very important for us because it's an income generating project And I would like our groups, particularly the ones I have in my docket, that we start a cottage industry making honey. So it will be a double win. We will leave the elephants to themselves, and we will have ourselves also, and we'll have money in our pockets through the honey that we'll be producing from the bees. I want to thank you very much, President, because you unajali sisi. Nasikia watu wakisema maneno mingi, but I'm very sure I've sat with you, we have talked to us, that unajali sisi kweli kweli. Antu betu mtu na tutikaga igita rionthe. Na ibo kuona nejete ruare ka atireja bue.
Nejere.
Akwende arafosithitwe kweja.
Bari.
Karejete kenda atumba kukama iria riu bwaigua ngabana yetu akiuga. Kwou tu twethe twina subira, ako na mengi yetu, ako na mingi yetu.
Asante. Asante. Thank you.
Na tukambiria kuona kaora kaora bena deputy o yake. For the last 1 month he has been here like 4 times. Boto wendo. Oh, thank you very much. My time is up. I would have liked to say many more things, lakini kwa sasa nimeobey mkubwa yangu.
Thank you. Thank you.
Asanteni sana.
Thank you, my sister. Bwega. Bwega, Senator Kathuri Murungi, Deputy Speaker. Wapi makofi ya Senator wa Meru, Mheshimiwa Kathuri Murungi, ambaye ni Deputy Speaker wetu wa Senate. Dakika 1.5, Mheshimiwa, tumalize, tuite rais.
Asante sana Rais wa Jamhuri ya Kenya na naibu wako. Yangu ni machache. Kwanza ni kushukuru wewe sababu ya kushikilia kaunti yetu ya Meru na taifa la Kenya vizuri. Sisi tumepita na marais walikuwa hapo nyuma pia tukiwa bunge, lakini mimi nimeona hakuna rais mwingine ametujali kama wewe wakati umeingia kuwa rais. Kutoka wakati uliingia deputy president, sisi tumekula utamu wako tukiwa watu wa Meru. Kana nata antu betu ba Meru ibo gwire tu rais kweja narua ambo na njare guro bara gwire tu president kwejaja. Asanteni sana. Rais, hii mfumo umeanza ya compensation hasa hii ya digital, hiyo ndio game changer katika hii shinda tuko naye. Na pia waziri CS wa Wildlife, katika Wildlife Management and Conservation Act 2013, which I participated when I was the first term 11th Parliament, tulipia yeye pia nguvu ya kufanya kitu tunaita insurance scheme katika compensations. Pesa itoke kwa budget, kwa treasury, na pia yeye ana nguvu ya kuanza insurance scheme ndio iweze kusaidia kufidia watu wetu. Kwa hivyo waziri, angalia hiyo act kidogo, uko na nguvu ingine ya kusaidia Wakenya. Na ingine niseme Rais, jambo hizi billions tunalipa kwa Kenya, itakuwa vizuri kama tungefanya mitigation ya kutosha, sababu hata ukifidia leo wanyama waingie tena, tukipanda tena kutakuwa na compensation, lakini tukifanya mitigation iwe first priority DG, hiyo ndio itakuwa inatusaidia zaidi. Na tena tukiwa hapa Rais, unajua the Umbeo hii iko na shinda ya wanyamapori hao wa ndovu. Hii eneo pia ndio iko na shinda na hao manyangiri wanaiba ng'ombe na kuua watu wetu. Sasa wakati tumeibiwa ng'ombe, wananchi wetu wanaenda kulima. Wakienda kulima mifugo hii, I mean crops are damaged na wildlife. Kwa hivyo hawa watu sasa wako kwa njia panda. Wakiweka ng'ombe inaibiwa, wakipanda mahindi na maharagwe na vitu vingine inaliwa na ndovu. Kwa hivyo hawa watu wamekuwa maskini, hawana kitu ya kufanya, miraa imekuwa haina pesa. So Rais, mahali tuko ni mahali tuko katika hali ngumu sana ya hii wananchi. Na vile nimeteremka kutoka pale juu kufika hapa, hata kwa barabara ninaona nyuso za wananchi wetu vile zimekunjana namna hii, sababu ya njaa ya nini. Kwa hivyo lakini vile umekuja hapo ukiwa baba wetu, mimi najua hizi shida zote zinaenda kumalizika. Na pia hii national park yetu hii, unajua wakati tulikuwa tunakuomba tuchukue yote, tunajua kwa sheria ya Wildlife kuna ruhusa ya kuifanya game reserve kama ile Masai Mara. Ukifanya game reserve inaenda kwa community yote, inaenda kwa Meru County. Lakini ikiwa national park, hii ni heritage ya taifa lote. Kuna vile unaweza change kidogo uiweke game reserve ndio tupambane naye tukiwa hapa Meru, na ile all the benefits ile inatoka hapa Isaidie because Masai Mara has changed that Narok County. Nao Kajiado inaenda kupata nafasi kubwa mzuri zaidi. Kwa hivyo ile kitu DG atatusaidia ni kuongeza bed occupancy katika national park yetu, sababu watalii wanaangalia Meru National Park, wanaangalia hotels in Meru National Park, hakuna. Kwa hivyo sasa na cancel kuingia Meru National Park. Kwa hivyo hata ikiwezekana, Rais, sisi tusaidiwe tukiwa local investors wako hapa wengi, na mahali wanawezeka vibanda banda banda, campsites nini ifunguliwe, ndio sasa bed occupancy iweze kwenda juu. Rais, hiyo issue ya miraa ni vizuri, naibu rais alichukua hilo jukumu na ukampatia. Kwa hivyo naibu rais, ndio hawa watu tuanze kuongea vizuri. Naomba one of these few days tukae na viongozi wa miraa, wale watu wakulima, viongozi wa wakulima, viongozi wale wanafanya biashara, ndio tukae na wewe chini tuweze kutatua hiyo maneno, ili itatushinda. Sasa wewe tutakwambia enda upelekee rais wetu, lakini najua pia tukianza mazungumzo na wewe ili jambo litaenda vizuri. Kana hata antu betu andaria Kiswahili yetu zend nikenda munene wetu igua mantura nkumwira jonde na kinya babu bukuigwa nontu kinya bu ibuthomete teu so ibwega butharimwe na twete na mbere kushikilia serikali yetu, kuunga rais wetu mkono na naibu rais. Unajua kwa naibu rais ni hapa ng'ambo, hata kikiumana tunaenda kwake kukula chakula kwake hapa ng'ambo tu, tunaenda mguu, tunaenda kwake kwa nyumba hapa across the river. Kwa hivyo asanteni, mtu tuko naye ni wetu hapa, tuchunge rais. Ndio na yeye akitoka tunaingiza hii ndume kwa State House. Ama mnataka namna gani? Zini namna hiyo? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante. Ibwega Meru mugeni. Ameru mugeni. Ibokenete ikuriungirwa i rais. Bwenda rais akarakiriunga Meru. Eh? Akarakiriunga Meru yetu. Tamboria na njara bara bakuga rais akarakiriunga. Asante. Mheshimiwa Rais, asante kwa kufika. Hawa watu wa Meru wamefurahi vile umerudi hapa. Hata mwezi na nusu haijaisha, kwa sababu ulikuwa hapa early April. Mheshimiwa Rais, kuna mambo ambayo ulisema tufanye which we are doing, vile Senator amesema. We will give you a progress report maybe in about one more month, na tutaketi chini so that we brief the members of the public of the measures we've taken. Your Excellency, kukuja hapa siku ya leo kunathibitisha vile umechukulia mambo ya wildlife conservation and harmonious coexistence between our wildlife and the people in the areas surrounding our game sanctuaries. Mimi mwenyewe kwangu ni 5 kilometers from this park on the other side. Hii park iko na gate ya Murera, iko na gate ingine inaitwa Ura Gate. Kutoka Ura Gate 5 kilometers. So hii mambo wananchi wanasema, hata mimi nimekuwa mwathiriwa, lakini sija claim kwa sababu nilikuwa nataka wananchi kwanza wa claim. Ndovu saa ingine zinakula mahindi yangu. But Your Excellency, allow me to say that this national park used to be very vibrant in the 70s and the 80s. But because of poaching, mainly poaching in the 80s, and the degrading of the infrastructure for bed occupancy for tourists, that is the main reason why this park today is not doing very well. Your Excellency, as you look at our wildlife conservation across the country, fikiria hii Meru National Park, it has a huge potential. Ya pili, niseme hii turathi yetu ya taifa ambaye ni wanyama pori, tusichukulie kama mzaha. Nchi nyingi, yani many countries dream of having the kind of wildlife stocks that we have. And Kenya today, with about 36,000 elephants, with about 41,000 buffaloes, with about 2,500 lions, with about 2,200 rhinos, is one of the countries with the biggest heritage in the wildlife sector. And we as Kenyans never paid God anything to give us the kind of treasure and precious heritage we have. So, Your Excellency, your coming here as president and head of state is a testament that you take your responsibility as the trustee of our sovereign wealth and national heritage extremely seriously. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Rais, kwa sababu sitaki kufanya speech ukiwa hapa, mimi nakuanga na hao watu kila siku, hata weekend nilikuwa area hii na nitarudi tena kwa sababu umeniambia nitembee Kenya na hata Meru nisisahau, kwa sababu hata Meru ni Kenya. Hata weekend nitarudi. Wacha niseme ya kwamba, wacha niseme kabo tekwenda nchoka Meru mbije toniani rais baba kuga mbije Meru. So Rais, wacha tu nikwambie ya kwamba we want to support you. This compensation, this act on the new Wildlife Act came into force in 2013. For 11 years, there has been a big backlog. And we've seen what you've done in the last 2 years. You are almost making sure that we are up to speed with payment of compensation for all the arrears and making sure that continuously new claims are taken care of. The new measures to create transparency by digitizing the system will also go a long way in helping us govern this space better. Your Excellency, allow me to ask the other members of parliament to stand up. I just mentioned their name because the MP for this area spoke on behalf of the MPs. Naomba waheshimiwa, tafadhali musimame, alafu tutaje Mheshimiwa Rindikiri, MP for Buuri and the chairperson of the Meru MPs caucus. Makofi. Mheshimiwa Dr. Shadrack Mwiti, MP for Imenti South. Makofi. Mheshimiwa John Paul Mwirigi, Member of Parliament for Igembe South. Mheshimiwa Dorothy Muthoni Kiara, nominated member. Na hiyo nomination amepewa na Rais William Ruto, hajapewa na watu wengine. Simpige makofi jamani, tumepata an extra slot in parliament courtesy of our president. Tuko na Mheshimiwa Julius Taitumu, member for Igembe North. Mheshimiwa Rahim Dawood, member for Imenti North. Mheshimiwa Mpuru Aburi, member for Tigania East. Omba ruhusa pale. Unajua sasa we Mpuru. Wapi makofi ya Mpuru Aburi? Before Mpuru aongee, tuko na Mheshimiwa Kirima Nguchine, member for Imenti Centrum. Makofi jameni. Yes, Mheshimiwa.
Asanti, asanti naibu wa rais, asanti mheshimiwa rais.
Sorry, kuna mbunge mwingine?
Yangu Mutunga ako pale.
Mheshimiwa John Mutunga, MP for Tigania West, apigwe makofi. Asante sana. Pole mheshimiwa, sikuwa.
Huyo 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 yule ni mkora William Kamata. Mimi nasema ni mkora kwa sababu bwana William, rais wetu mpendwa, mimi ni Mmeru ambaye anaamini ya kwamba sisi Meru, Tharaka, Tigania, Imenti na Igembe na Mwimbi ilikuwa moja, ya kwamba kutoka Dhosi mpaka Ntonyeri ilikuwa DC mmoja, lakini baadaye tukagawa ikawa kuna Meru North, Meru Central, Meru South. Meru North ilikuwa ni Tigania na Igembe, Meru Central ilikuwa ni Imenti, Meru South ilikuwa ni Mwimbi, Chuka na Tharaka. Baadaye ikawa Tharaka Nithi na Meru. Kwa hivyo sisi ni wa Meru, na mimi nikiwa kiongozi wa Meru Mpuru Aburi nasema kwamba wewe ni mmoja ambaye umekumbuka wa Meru, eti ya kwamba kutoka 1960 hatujawahi kupata naibu wa rais, na wakati huu tumepata naibu wa rais. Mheshimiwa Rais, sisi tuko tayari kufa na wewe, ya kwamba watu wanasema wanaleta machama machama. Tunataka kuwauliza kwamba nyinyi miaka hiyo yote mmefanyia wa Meru nini?
Wewe ndio rais wa kwanza kukanyanga hapa kwetu Nyambene na kupeana checks zile za habari za wanyama. Mheshimiwa Rais, ile kazi umefanya kwa ground haina watu wengi katika area hii. Kitu ningelipenda kuomba wale mandugu zetu ama neighbor ambayo wanapakana na wanyama, tungefurahia hao watu KWS wakati wanachunga wanyama, wachunge watu wetu, wajenge mashule, wajenge mahospitali, wajenge mabarabara, waweke maji, ndio watu wetu waweze kuinuka, Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais, sina mengi kusema kwamba sisi tunakupenda. Sisi tunakupenda kwa sababu ya huyu kijana wetu. Na huyu kijana wetu Kithure Kindiki tunampenda. Siku hizi amehamia Meru, tunaimba Kithure Kindiki. Kwa hivyo yule mwingine asema kwamba kuna chama. Ile chama yake sisi wame tunasema kwamba ni kama kuruka makoyo unakanyanga mtobila bingi teko na kuua. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tuko na imani na wewe na kazi yako na serikali yako na chama yangu ya NOPEU. Mimi niliamua eti ya kwamba nitafanya kazi na wewe. Na mtu ocheza na Kithure Kindiki kana acheza na William Ruto, kinyaka uui, kinyaka uakoi, no.
Wapi makofi ya Mpuru Aburi? Wacha niseme Deputy Governor Linda Kiome asimame muone. Wapi makofi ya Deputy Governor Linda Kiome? Asante sana. She'll be sworn in tomorrow. Mheshimiwa Rais, nikikuita hapa hii barabara vile wabunge wamesema na viongozi wa hapa, hii barabara ya kuingia Murera Gate ikifanyiwa tu recarpeting kidogo, na pia ile barabara ya Kore ambaye Kiile amelia sana, na ya mwisho ili hii park yetu ikue the other side of Tharaka Nithi pia they already tarmacked Chiakariga, Marimanti, Gatunga, ikifanyiwa pia recarpeting. Even as we look towards pushing the tarmac towards the gate, tutakuwa tumepata two active gates and we'll have better returns from this park. Kana butikwenda twikirwa rami boi? Twikirwa rami ii ya kuma Maua agwa Kiringo kwija mwanka Murera na barabara ya Kore na wingi ndauga rutere rwa Tharaka Chiakariga Marimanti ikirwe rami ibukwenda ou ibagana bakwira rais atutethie na rami ou. Wacha sasa kwa heshima niulize tusimame tupige makofi ya kumkaribisha rais. Moja, mbili, tatu, tuendelee.
Asanteni sana. Tafadhali tunaweza keti chini. Asanteni sana. Thank you very much. Ala, kumbe kuna watu wengi hivi. Mheshimiwa Deputy President, waheshimiwa gavana wetu na wabunge, ndugu wananchi wa Meru, hamjambo. Mogeni, mogeni kaire. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani nione watu wa Meru. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi leo tufike hapa Meru kwa shughuli hii ya muhimu ya mambo ya utalii na mambo ya wanyama wetu wa pori. Tulikuwa pale Laikipia mwaka uliopita, na wakati tulikuwa pale Laikipia nilisema ya kwamba tutafanya sherehe ingine inayofuata hapa Meru. Leo tumefika hapa kwa shughuli hiyo ya muhimu, na ningependa kusema ya kwamba kazi hii ya wizara yetu ya utalii na wanyama wa pori ni kati ya kazi ya muhimu sana, na ndio sababu hiyo tumechukua nafasi hii kufika hapa Meru. Na nataka niwashukuru ndugu zangu watu wa Meru kwa imani yenu, kwa ushirika wenu na kwa umoja ambao naona imekita mizizi hapa Meru kwa sasa. Mimi nasema pongezi kwa yale mambo yanaendelea hapa Meru, hasa umoja wa watu wa Meru County.
na ushirikiano na mshikamano ambaye mko nayo kama viongozi kwa ajili ya kushughulika na mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Nilikuwa hapa Meru majuzi na niko njiani narudi hapa Meru tena kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Meru. Kuna yale tumekubaliana ya barabara, kuna contractors tumewalipa tayari, wamerudi kazini, wengine wanafuata. Kuna maneno ya stima ambayo inaendelea kwa sasa. Nilikuja hapa nikawaeleza ya kwamba tumewapatia 1.8 billion ya mambo ya stima ya Meru, na hiyo kazi inaendelea katika kila constituency. Hao wabunge wetu wanajua hiyo kazi vile inavyoendelea. Niliwaambia vile vile katika ile harakati ya msukumo wa taifa letu la Kenya, tutawawezesha vijana wetu wajumuike katika ujenzi wa aina mbalimbali, mambo ya affordable housing, mambo ya markets, mambo ya hostels. Hizo kazi zote ambazo zinaendelea kwa sasa mnaziona sehemu mbalimbali ya taifa letu la Kenya, ikiwemo hapa Meru, na nitakuja hapa hivi karibuni tuweze kupangana na nyinyi katika harakati hiyo. Niliwaeleza vile vile kuhusu msukumo wetu kwa mambo ya kilimo, na mimi nafurahi ya kwamba leo katika taifa letu la Kenya tunaona tofauti kwa mambo ya kilimo. Chai tumepata malipo zaidi, kahawa imeongezeka malipo zaidi, maziwa vile vile. Nyinyi kama watu wa Meru mko mstari ya mbele. Ile Meru Dairy is the largest dairy today in the Republic of Kenya. Mimi nasema pongezi kwenu. Na ile malipo ilikuwa chini kwa maziwa pale mbeleni, nafurahi ya kwamba kwa msukumo wetu, kwa kushirikiano na stakeholders tofauti tofauti, tunaona bei ya maziwa inazidi na kupanda bei ili iwe manufaa kwa wakulima. Nawashukuru vile vile kwa sababu ya uzalendo wenu. Meru hii inajulikana kwa mambo ya kilimo. Kenya imepiga hatua ya kusonga mbele, na tumekubaliana ya kwamba mambo ya kilimo ishughulikiwe. Tuko na wale tunawaita wanaosaidia wakulima, agripreneurs. Tuko na program ya subsidized fertilizer, tuko na program ambazo inasaidia wakulima katika sehemu mbalimbali, na nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba tunaondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya kwa kuzalisha chakula ya kutosha. And I must congratulate Meru for producing more food than Meru needs, and therefore you are helping us feed the rest of Kenya. Na mimi nataka niseme asante sana kwa hiyo shughuli mnafanya. Nataka niwashukuru vile vile kwa sababu tulikubaliana maneno ya masomo ya watoto wetu, na niliwaeleza ya kwamba tutaweka taratibu ya sawasawa, ile mpango ya CBC tuinyoroshe vizuri, tuajiri walimu zaidi, tuhakikishe ya kwamba tuna pesa ya kusimamia mambo ya education ya university na TVET na yale mengine. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba mwaka huu tena katika budget yetu tutaajiri walimu wengine 24,000 ndio tufikishe walimu 100,000 ambao watashughulika na masomo ya watoto wetu wa Kenya, ili mtoto hata mmoja Kenya asiwachwe nyuma katika masomo, kwa sababu masomo ndio inatupatia usawa kama wananchi wa taifa letu la Kenya. So we are going to work together. Na mbali na mambo haya yote na msukumo ambayo tuko nayo kwa kilimo, msukumo kwa mambo ya muundo msingi ya barabara na stima, na msukumo ile ambayo tuko nayo kwa mambo ya masomo ya watoto wetu, vile vile tuko na umuhimu katika sekta hii ya mambo ya utalii na wanyama wa pori. Na ningependa kuwaelezea mambo kadhaa ambayo tulikubaliana kama serikali tutahakikisha kwamba kazi hiyo inaendelea kwa taratibu ya sawasawa.
Pale 2023, 2022, wale ambao ni rangers na wardens ambao wanatusaidia kulinda wanyama wa pori na kusimamia national parks, game reserves yetu katika Kenya walikuwa wachache mno. Ndio nikaamrisha KWS waajiri vijana wengine 1,500, na nafurahi ya kwamba hawa vijana walihitimu mwaka uliopita, sasa wameingia katika kusimamia park zetu, wanyama wetu katika sehemu mbalimbali, na tunaanza kuona tofauti. Vile vile nilisema ya kwamba ili wanyama wetu wawe salama na tuweze kuhakikisha kwamba tunaisimamia kwa njia ya sawa sawa, pia tuwe na magari. Kiongozi mmoja wetu hapa, senator, amesema tunataka magari zaidi. Mwaka uliopita tulinunua magari 100 ya KWS ya kuhakikisha kwamba wanyama wetu in different parts, in different national parks wanasimamiwa vizuri, na vile vile tunapunguza ile human wildlife conflict kwa kuhakikisha kwamba officers wetu wardens na rangers wako pale kuhakikisha kwamba kazi hiyo inaendelea vizuri. So ya kwanza tulihakikisha kwamba tunaajiri vijana zaidi. Ya pili tumewapangia magari ndio ile kazi wanayofanya iwe efficient. Na ya tatu tukasema yale malipo yanapatikana katika national parks zetu, kulikuwa na shida kidogo pale, tukasema sasa yakusanywe kwa njia ya dijitali ama e-citizen. Na kwa sababu hiyo mapato ambayo tumepata kuongezeka, ile collection ambayo inapatikana na KWS miaka miwili iliyopita ilikuwa 5.3 billion, last year ilifika bilioni 7, na mwaka huu naambiwa na Director General ya KWS ya kwamba watafikisha bilioni 7.5, pesa ambayo tunakusanya ndio tuweze kuwalipa hawa vijana waweze kusimamia national park zetu, na pia tuhakikisha kwamba kuna sustainability, kwa sababu kulinda wanyama ni kazi ngumu sana. We need a lot of resources to make sure that we look after our wildlife. Tuko na poachers, tuko na wakora wanataka kuua wanyama, na pia wanyama wale wanaharibu mali ya wananchi kama tusipowachunga vizuri. Jambo la nne ambayo tumefanya in the last 2 years ni kuongeza ua ama fencing ili kumitigate ile interaction ya wananchi na mimea yao na mifugo yao na wanyama. Vile mlisikia waziri akisema, tumejenga ua kilomita 200 kufikia sasa. Mliona nilikuwa kule Laikipia tukianzisha one of the fencing interventions, na mumetuuliza kwamba katika Meru hapa tulikuwa na fence, lakini it is now 15 years, imeenda chini. So we must look at another opportunity kuweka fence hapa Meru ndio tupunguze ile wanyama wanaenda kuharibu mali, mimea pamoja na mifugo ya wananchi. So I am giving instructions to the ministry to look for the necessary resources so that we can find the resources to fence off parts of Meru that are important, especially to reduce on the human wildlife conflict that not only causes problems to citizens, but also their animals and their crops. Jambo la tano ambayo ni ya muhimu na ndio tumefika hapa leo kufanya ni tuliangalia mambo ya compensation. Kuanzia 2013 mpaka 2022, karibu miaka 9 10, ililipwa pesa bilioni 2 na laki saba, 2.7 billion. Lakini kwa miaka miwili na nusu tumelipa pesa ingine shilingi bilioni 2 na laki nane, 2.8 billion. Ni mpango yetu kuhakikisha ya kwamba sio jambo la kawaida mwananchi anapoteza mimea yake, anangojea miaka 5, 6, 7 kulipwa. Mtu anauawa na ndovu, familia inangojea miaka 5, 6, 7 walipwe fidia. Ndio mwaka uliopita nikaamurisha wizara yetu, nikawaambia we need to change the modus operandi, we need to tubadilishe, ndio tuhakikishe ya kwamba fidia inalipwa in the shortest time possible. Na ndio sababu hiyo tumepeleka sasa mambo ya fidia katika mrengo wa dijitali, na hata wale tunawalipa leo, kati ya wale tunawalipa leo ni wale tunawafidia leo ni wale walipata matatizo mwaka uliopita na huo mwaka mwingine. So we are going to be blending. Tutakuwa tunalipa ile ya zamani, lakini vile vile tunataka tuanze kulipa ile current. Na mimi nataka niwaulize wananchi ya kwamba katika mpango huu sasa tuko na officers ambao watafanya kazi pamoja na rangers wetu pamoja na wardens wetu kuhakikisha kwamba report ya mifugo ambayo imepata matatizo na wanyama pori, ripoti ya mambo ya crops ambayo imepata matatizo, ama mwananchi ambaye ameumizwa ama kuuawa na wanyama wa pori, hiyo report inakamilika ndani ya siku 90, 90 days. We must complete the report, alafu tuanze kama serikali kuona kama itawezekana tuweze kulipa within 4 months, we pay compensation. And those are my instructions to the ministry. We must modernize so that we can reduce on human wildlife conflict. Vile mmesikia gavana wetu amesema hapa, matatizo mengi yanatokea kati ya wananchi na wanyama wa pori kwa sababu wananchi hawaoni faida ya huyu mnyama, na wananchi asipoona faida ya mnyama wa pori, hapo ndio kunatokea matatizo. Na ndio sababu we have to do justice. Kwanza, kukitokea ajali, aidha mwananchi ameuawa ama ameumizwa ama ng'ombe yake imeliwa ama mimea yake imeharibiwa, tuweze kuwalipa kwa muda mfupi, ndio wananchi wasipate hasara kwa sababu ya wanyama wa pori. Jambo la pili ya muhimu ambayo inafaa tufanye ndio tuhakikishe ya kwamba there is harmony between wildlife and citizens, ni kuhakikisha ya kwamba benefit ya mambo ya wanyama inagawanywa kati ya serikali na wananchi. The citizens must see the benefits. Na ndio sababu hiyo tumekubaliana na wizara and we're now going to bring back kama hii Meru National Park. Mnajua ilipata matatizo makubwa, kulikuwa na shida kubwa ya mambo ya poaching, kulikuwa na shida kubwa mambo ya insecurity because we had very few officers, we have now more officers. Tulikuwa pia na shida ya waegezaji. The good news ni kwamba sasa KWS na wizara yetu wamepatiana leseni leasing ya hoteli tatu sasa katika Meru National Park. Na napenda yale yamesemekana hapa kwamba local investors pia wajumuishwe katika investment katika Meru National Park hapa. Mimi najua ya kwamba kuna watu wenye wanaweza kuendesha mambo ya hoteli hapa. So mjipange, kwa sababu watalii hawawezi kufika hapa National Park if they have nowhere to come and sleep, if they have nowhere to come and kutafuta chakula, kutafuta malazi. Na ndio sababu hiyo already pale Meru Mulika, mkifika pale tumeanza, mwegezaji ameanza kujenga. We have another 3 facilities and we have another 6 facilities in the neighboring Kora National Park.
So that we can encourage tourists to come to Meru National Park. Sio Meru National Park peke yake ambayo tumeongeza facilities. We have another 40 facilities in different parks in Kenya as we enhance facilities for tourism in our country. Kwa hivyo, jambo la pili kabla sijamalizia hapo ni kuhakikisha vile vile ya kwamba kuna infrastructure ya watalii kuja hapa. Mbali na kuwa na hoteli, mumesikia ya kwamba tumetoa pesa ya serikali milioni 250 kurekebisha Meru Mulika Airstrip, ndio wale wanatoka mbali waweze kuland pale. Mimi najua ya kwamba hiyo milioni 250 haitoshi. We need another almost 240 million. And government of Kenya is going to make those resources available so that we can unlock the potential that exists in Meru National Park by making sure that there are hotel facilities and there is transport infrastructure to support the tourism potential and unlock that potential for the good of Meru and for the good of Kenya. Sababu tumefanya haya yote, muliona numbers yetu ya watalii. Numbers yetu ya watalii imeongezeka, wale kutoka nje from 2 million to 2.4 million this last year. Wale watalii wa Kenya ni watu milioni 5 100,000, 5.1 million. And that is why I agree. Ndio sababu nakubaliana na mjumbe wa hapa amesema tutengeneze hii barabara, kwa sababu sio watalii wa kutoka nje peke yake wanakuja National Park. Mumeona kwa hesabu kati ya watalii milioni 7.5 wanaotembea Kenya, watalii milioni 5 ni watu wa Kenya, local tourism ndio wanaenda katika all our facilities. Therefore, it is important for us to facilitate citizens by making sure that there is sufficient infrastructure, barabara, vifaa ya wananchi kutumia katika national park zetu, na ndio sababu tumepatia leseni hoteli zingine 40 because it is becoming clear that local tourism is the biggest part and portion of tourism that is supporting our economy. Hata ingawaje wale wanatoka nje ndio wanatuletea pesa za kigeni, lakini pia pesa zetu za Kenya ni sehemu kubwa ya mapato katika sekta hii ya utalii na wanyama wa pori. Wananchi ambao wanatembea kama watalii wameongezeka, wageni kutoka nje wameongezeka kutoka milioni 2 mpaka milioni 2.4 milioni. Mpango yetu ni kusukuma hiyo numbers ili tuweze kufikisha milioni 3 na baadaye tufikishe milioni 5. Mapato ambayo yamepatikana katika sekta hiyo imeongezeka kutoka 377 billion in the previous year to 400, I was given the numbers here, to 400 and 452 billion. So there is huge potential for earnings that is coming from the tourism sector. Na ndio sababu itatubidi sote sisi tushirikiane katika harakati ya kusimamia sekta hii. So as we do whatever we are doing in all the other sectors, in our agriculture, in education, in health, in our agricultural sector, we must also unlock the potential that exists in our tourism and wildlife sector. Na ndio pia sababu serikali ya Kenya inajenga sasa the biggest conference facility. Unajua conference facility ambayo ilijengwa KICC ilijengwa 1972 na ilijengwa kwa njia ya harambee, ilianza kwa njia ya harambee. Kuna wazee walifanya harambee kujenga KICC, alafu baadaye serikali ikakuja ikawasaidia.
Na hiyo ni karibu miaka 50 iliyopita. Lakini sasa tunajenga a modern conference facility at Bomas ambaye itatusaidia vile vile kuleta wageni wengi ambao wanakuja conferencing, ili wakifika pale Bomas pia tuwaambie kuna Meru National Park, wakuje hapa wajivinjari, walete pesa, ndio Meru isonge mbele na Kenya isonge mbele. Vile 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 Mheshimiwa Governor amesema, tulikuwa na matatizo hapa ya mwekezaji mmoja ambaye mali yake iliharibika na ikawa mambo imefika kotini. Rais wa kule Ufaransa akanipigia simu kuniambia mwekezaji wa kutoka nchi ya Ufaransa alipata matatizo hapa kwetu, mambo ikaenda segemnege mpaka kotini. Huyu gavana na ndugu zake wakakuja wakaniuliza, na sasa nataka niwatangazie ya kwamba serikali ya Kenya itachukua mzigo badala ya county government ya Meru. Tutafanya negotiation na huyo investor, tutaongea na yeye, alafu baadaye tulipane na yeye, watu wa Meru wasiingie katika matatizo, na pia sifa ya Meru isiharibike kwa waegezaji wengine ambao watataka kuegeza hapa Meru County, so that we can protect the name of this county and the name of the national park in Meru here, so that we can attract more investors to come and set up camp and work with us as we look at what we need to do going into the future. Mimi niko na maneno kidogo. Unajua, kwa sasa tulikubaliana na wananchi ya kwamba afya sio starehe ya matajiri. Afya ni haki ya kila Mkenya. Tunaelewana? Sio lazima uwe uko na uwezo ndio uweze kupata matibabu. Hapana. Kwa sababu ugonjwa haibagui tajiri ama maskini. Ugonjwa inapata kila mtu. Ni kweli ama si kweli? Na ndio tukasema ya kwamba lazima tuwe na mfumo wa afya ambayo itasawazisha Wakenya wote. Usiwe na tofauti ya mtu mwenye yako na uwezo na mwenye hana uwezo. Na ndio tukasema tunataka kubadilisha mfumo wa afya wa Kenya ili tuwe na afya ya universal ambayo inajumuisha wananchi wote. Hiyo mfumo ilikuwa mbeleni ya NHIF, ilikuwa ya wale wako na uwezo, wako na ajira na wako na payslip. Lakini tukasema wale wenye payslip ni watu wachache, pengine milioni 3. Hao wananchi wengine wote hawana payslip. Ama nyinyi mko na payslip hapa Meru? Mko na barua ya kuajiriwa? So tukasema tubadilishe ili kila mwananchi, uwe na kazi, usiwe na kazi, uwe na uwezo, usiwe na uwezo, uwe na payslip, usiwe na payslip, pia na wewe uweze kwenda hospitali na ukatibiwa, na tuwe na mpango ambayo itakulipia, ambayo inasimamiwa na serikali ya Kenya. Na ndio sababu hiyo tukaanzisha mfumo wa SHA ambayo tunafanya pamoja na counties. Hapa Meru, mimi nataka wapatia taarifa yenu. Mnataka kujua mahali Meru imefika? Meru watu 393,000 wamejiandikisha kwa SHA kati ya watu 1.35 million. Naona mambo bado. Watu 390, 393. Sasa Meru kwa Kenya mzima muko namba 30 kwa watu, kwa counties 47. Sasa mwanze kujipanga kutoka hapo. Si ndio? Mtajikaza. Na mimi nataka niwaeleze hivi. Msibaki nyuma. Tunataka wakati tunashughulika na afya ya Wakenya, Watu wa Meru wasiwachwe nyuma. We want to move together. Na mpango ni huu. Mpango ya SHA, mwenye yako na uwezo utalipa kulingana na uwezo wako. Mwenye huna uwezo tutakulipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila mmoja wetu aende hospitali atibiwe, alipiwe na SHA, aende nyumbani. Ninyi mnanielewa? Na ndio tumekubaliana na counties hawa. Tumekubaliana vile madawa itapatikana, tumekubaliana vile equipment itapatikana, na tumekubaliana vile malipo itaendelea, so that we can carry every citizen on board. So mimi nawarai wananchi wa hapa, shughulike pamoja, tuhakikishe ya kwamba nchi yetu ya Kenya tunaipanga vizuri. Na sikizeni, nchi haiwezi kujengwa na siasa duni. Nchi inaendeshwa na kupangwa na miradi na mipango ya maendeleo, na siasa haifanywi kila siku. Kuna watu wanataka kutufanyisha siasa mfululizo. Sisi tunawaambia kuna siku ya siasa itafika. Kwa sasa wacha tushughulike na mambo ya maendeleo ya dunia yetu hii. Tushughulike na barabara, tushughulike na stima, tushughulike na hii mambo ya compensation, tushughulike na mambo ya afya. Siku ya kiyama iko, wananchi wataamua. Kwa sasa tuungane sisi wote kutoka MCAs, wabunge wetu, senator, women rep, governor, mimi, deputy wangu, sote ni timu moja ya kushughulika na mambo ya maendeleo ya Kenya, Meru ikiwa katikati. Ama nyinyi mnataka tuendelee siasa mfululizo? Nataka tuendelee siasa mfululizo? Na mimi nataka niwaeleze, kwa mapenzi ya Mungu, mimi ndio kiongozi wa taifa hii kwa sasa, na majukumu yangu ni mawili. Ya kwanza ni kuunganisha wananchi wote wa Kenya, kuondoa chuki, ukabila, kisirani, mambo ya chuki. Hiyo ndio kazi yangu ya kuhakikisha kwamba tunawaunganisha Wakenya wote, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu Wakenya wakiungana. Na jambo la pili ni kushughulika na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Na hiyo kazi nitafanya na bidii, kwa sababu Kenya imecheleweshwa miaka nyingi na siasa duni, siasa ya ukorofi na chuki na ukabila na mambo yale mengine ambayo haisaidii mtu. Tunataka tushirikiane. Na mimi nataka niwashukuru watu wa hapa sehemu hii kwa kunipatia huyu muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Huyu muungwana niwaambie, sasa niko na deputy huyu anaelewa barabara, anajua stima, anajua mpango ya serikali ya SHA, ni mtu mwadilifu. That is how we are going to change Kenya. Nyinyi mnanielewa? Yes. Ananisaidia kusukuma hii gurudumu. Mumemuona sehemu mbalimbali akisukuma gurudumu ya Kenya. I am very proud that I have a deputy who understands government, who understands what we are doing in agriculture, who understands what we are doing in infrastructure, who understands what we are doing in education, who understands what we are doing in health, and is supportive to the ministers and to me to make sure that Kenya is going forward. Sio mtu ya kisirani, sio mtu ya hasira, sio mtu ya chuki, sio mtu ya ukabila, ni mtu anaelewa deputy president si mtu ya Meru. Deputy president ni wa Republic of Kenya. That is the man I have. Tunaelewana jameni? So tuendelee namna hiyo, na hiyo ndio Kenya itasonga mbele kama risasi. Msikuwe na wasiwasi. Sijui kama naelewana jameni. Tuko pamoja? Yes. And that is how we are going to move this country forward. Na msikuwe na wasiwasi. Watu wa chuki na hasira mingi na kisirani na chuki na ukabila, they will never get anywhere in Kenya, because Kenya does not belong to those kind of people. Kenya belongs to the united, prosperous, One nation with a common destiny. Sisi wote ndugu moja. Na nataka niwashukuru hawa wabunge wenu, tunafanya kazi na wao, ni watu waadilifu, wananisukuma sana saa zingine hata kuliko wheelbarrow kwa mambo ya maendeleo ya hapa Meru, lakini tunashirikiana pamoja na wao. Nataka nishukuru spika wetu Bwana Ayub Bundi, nasikia anaitwa Solomon saa zingine, na jeshi yake ya members of the county assembly. Hebu simameni jameni, we didn't recognize you. Tuwapigie makofi hawa wangwana member wa county assembly yetu. Thank you very much, ladies and gentlemen, for your solidarity and working together with the leaders of this county. You can count on my support as we make Meru great and as we make Kenya great. Tutashirikiana pamoja na nyinyi. So otherwise, watu wa Meru, nimeshukuru sana kufika hapa leo. Mimi nasema asanteni sana kwa kutukaribisha. Leo tumekuja hapa na pesa kiasi ya wale watu ambao wameathirika kwa njia moja ama nyingine. Miraa. Mnataka tuseme miraa? Mambo ya miraa ni vile mulisikia my deputy akisema ndani ya mwezi moja wataniletea report kuniambia mambo ya miraa tunaelekeza namna gani, kwa sababu huyu muungwana Profesa Kithure Kindiki ameshughulika na mambo ya usalama wa taifa letu hapo mbeleni, ameshughulika kama deputy speaker wetu wa Senate, ako na kuelewa na ako na support yangu kwa mambo ya miraa, na mimi naelewa kwamba hii mambo ya miraa ni mambo ya muhimu sana, kwa sababu inaleta mapato kwa familia nyingi, hasa katika Meru County hii. So profesa na team ambayo nilikupatia, harakisha hiyo maneno, na hata ile mambo ingine imetajwa hapa. Kuna barabara imetajwa hapa ya kutoka farm na barabara ya Kore, si ndio? Hiyo mambo ya hapa huyu profesa atashughulika naye. Nimempatia authority ya kutosha kuamurisha mawaziri wale wako hapo wahakikisha kwamba hiyo kazi inatimia, and I will make sure mimi mwenyewe nitafuatilia nihakikisha ya kwamba haya mambo mmenitajia yanafanyika, na nitarudi hapa vile nimesema hivi karibuni, ndio tuweze kushughulika na mambo haya mmetutajia. So otherwise, asante sana kwa kutukaribisha hapa Meru kwa siku ya leo. Sasa tuko na pesa ya watu wa compensation, sijui wale wahusika wakuje sasa tufanye hiyo kazi.
Tumpongeze rais kwa makofi tafadhali, na niwaite wale ambao beneficiaries ambao watapata hii hundi yao ya leo, na nimkaribishe Deputy President kindly to come and flank His Excellency, CS Tourism, PS Sylvia, Governor, Area MP,